Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Safari umeimaliza salama.
Tunaomba sasa kwaya zina matarumbeta mje hapa. Tunaomba kwaya zinatangulia. Iwe.
Parapanda, baoye, parapanda.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, tunapenda kuwakaribisha hapa katika ibada hii ambayo ni ibada maalum ya kumwaga mpendwa wetu, mzee wetu, mzee Mchungaji Yohana Kasimbazi ambaye Mungu amemuita katika utukufu wake. Tunapenda kuwakaribisha nyote katika ibada hii ya kuaga mwili wake, lakini pia ibada hii ya kumshukuru Mungu kwa maisha ambayo Mungu amemzawadia Mheshimiwa mpendwa wetu Mchungaji Yohana Kasimbazi katika uhai wake. Basi ndugu zangu wapendwa, tuanze ibada hii takatifu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tutaimba wimbo wa 152. Baada ya wimbo huo tutakaribisha nyimbo za kwaya kwa ajili ya sifa kwa ajili ya mzee wetu.
Matumaini. Kuomboleza kwa Kikristo ni kujengana kwa njia ya nyimbo za ushindi wa mauti na zenye matumaini, pia kusoma neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu huyu, mzazi wetu Mchungaji Yohana Kasimbazi ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Tunakaribisha wimbo kutoka kwa vijana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi Bwana hunilaza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi Bwana hunilaza. Kando ya maji ya utulivu huniongoza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Oh Bwana, yale yale yale, oh Bwana, yale yale yale.
Yuna nguvu sana, huyu mchungaji mwema, yuna nguvu sana, huyu mchungaji mwema, yuna nguvu sana, huyu mchungaji mwema, yuna nguvu sana. Yelele, yelele, yelele.
Sitaogopa mabaya, Bwana yuko nami, nitatembea kifua mbele, Bwana yuko nami. Sitaogopa mabaya, Bwana yuko nami, nitatembea kifua mbele, Bwana yuko nami, ananiongoza, ananibariki, ananiongoza, ananibariki. Magumu mepesi, yeye yuko nami, iwe shida au raha, yeye yuko nami. Magumu mepesi, yeye yuko nami, iwe shida au raha, yeye yuko nami. Namtegemea Yesu, kinga ya maisha yangu, namtegemea Yesu, kinga ya maisha yangu. Tegemee Yesu, mchungaji mwema, kuhangaika na dunia, ya dunia yanapita, acha Yesu atawale maisha yako. Misukosuko ya dunia utaiepuka, wema na fadhili zake zitatufuata siku za maisha yetu, zitatufuata. Tegemee Yesu, mchungaji mwema, acha kuhangaika na dunia, ya dunia yanapita, acha Yesu atawale maisha yako. Misukosuko ya dunia utaiepuka, wema na fadhili zake zitatufuata siku za maisha yetu, zitatufuata.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Wagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimetoweshwa katika hasira yako. Tumetoweshwa miaka yetu kama kite, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana uturehemu. Bwana utupe amani. Washirika tukae. Tunakaribisha wimbo kutoka kwaya ya Bethania.
Milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu wetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti anasema, amin amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Amini nawaambia, sasa inakuja na saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msitajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Tusikie wimbo kutoka Praise.
Na tuziimbe tena alivyotupenda mbele kwa damu ya thamani sana, mbinguni tuonane milele. Nchi nzuri yametameta, uonekana kule mbali,
Marehemu Mchungaji Yohana Kasimbazi. Namba 1, kuzaliwa. Mchungaji Yohana Kasimbazi alizaliwa mwaka 1919 Kashebea, Kaibanja, Bukoba. Ukristo. Alibatizwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1932 na Mchungaji Andrea Kajerero huko Butainamwa. Elimu. Alisoma awali Nyangoye Kazinga, baadaye elimu ya msingi Nshasha Ibwera kati ya mwaka 1933 na 1937. Alipata mafunzo ya ualimu Kigarama Teacher Training Center. Hakuweza kumaliza vema kozi hii kwa sababu za kifamilia, lakini alibahatika kuhudhuria semina na kozi mbalimbali za uinjilisti. Huduma. Baada ya kozi ya uinjilisti alitumikia kanisa kama mwalimu wa shule na mwinjilisti katika vituo vifuatavyo: Kaishente, Lwaiganda, Buchulago, Luzinga na Ndorage kama mwinjilisti wa mtaa wa hospitali. Alihudumu uinjilisti kwa miaka 12. Mwaka 1950 alichaguliwa kwenda kusomea uchungaji huko Lwandai. Alibarikiwa kuwa mchungaji tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 1954. Baada ya ubarikio alihudumu katika sehemu zifuatazo: Ihembe Karagwe, Kyaka, Misenyi, Ibwera, Lyamahoro, Kaibanja, Kitaba Ndorage Hospitali, Kashura na Ruhunga. Baadhi ya vituo alihudumu mara mbili. Ndoa. Marehemu Mchungaji Yohana Kasimbazi alifunga pingu za maisha tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 1942 na Ma Angelina Mkabama. Katika ndoa yao walijaliwa kupata watoto 9. Mpaka sasa watoto walio hai ni 5 na 4 walishatangulia. Disemba mwaka 1999 Ma Angelina aliitwa na Mungu. Baadaye marehemu Mchungaji Yohana Kasimbazi alioa mwaka 2002 mke mwingine Ma Anathalia Pascal. Ugonjwa. Mchungaji Yohana Kasimbazi alianza kuumwa tangu mwaka 2018 baada ya kupata ajali na kuvunjika nyonga. Ameendelea kudhoofika siku kwa siku. Amepata huduma ya matibabu katika hospitali ya Kagondo na hospitali ya Ndorage hadi mauti yalipomkuta tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2023. Marehemu ameacha mke na watoto 5, wajukuu 33, vitukuu 118 na vilembwe 13. Shukrani. Shukrani zetu ziwaendee wote ambao kwa namna yoyote walijitoa kwa hali na mali kwa ajili ya maisha ya mzee wetu marehemu Mchungaji Yohana Kasimbazi kabla ya ugonjwa na hata katika kipindi chote cha kuumwa kwake. Mungu wa mbinguni awabariki. Toa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Mzee wetu Mchungaji Yohana Kasimbazi. Ni neno kutoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Timotheo ya pili sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Zangu wapendwa, familia ya Mchungaji Yohana Kasimbazi, ndugu na jamaa wapendwa, sisi sote ambao tumejumuika hapa katika ibada hii kwa ajili ya kuaga mwili na kutoa heshima zetu za mwisho. Maneno haya ya waraka wa pili, Timotheo aliandika waraka huu mwisho, ikiwa ni waraka wake mwisho kwa Timotheo ambaye alikuwa ni kijana wake katika imani, ili maneno haya yamsaidie, lakini pia hata kuwa mafundisho kwetu sisi. Aliandika hayo muda mfupi kabla ya kifo chake. Mtume Paulo aliandika waraka huu akiwa jela kifungoni huko Roma. Mtume Paulo alifahamu kwamba ilikuwa ni muda mfupi aondolewe katika dunia hii, na ni wakati huo akaona kwamba waraka wake kwa Timotheo basi aweze kuandika ili uwe ni wa kumtia moyo huyu mchungaji kijana, lakini pia kutia moyo sisi ili tuweze kupiga vita vizuri vya imani, tuweze kukimbia katika mashindano yaliyo mbele yetu, tuweze kuendelea kumheshimu na kumheshimisha Bwana wetu katika yote tunayosema, katika yote tunayofanya, na kushika imani yetu katika Kristo, imani katika Bwana, lakini pia kuvumilia hata mwisho, hata katikati ya changamoto mbalimbali katika maisha haya. Basi tuendelee kushika imani yetu katika Bwana, lakini pia kuendelea kuvumilia hata mwisho. Mtume Paulo alijua kwamba baada ya kumaliza kazi aliyopewa na Mungu, kwamba katika maisha yajayo kumewekwa kwa ajili yake taji ya haki, taji ya uzima ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atampa ajapo kulichukua kanisa lake na wote waliomwamini na kumngojea. Tangu wakati alipokutana na Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo aliyefufuka, aliyepaa na ambaye aliweza kutukuzwa, basi akawa Mkristo, akawa mfuasi wa Kristo. Mtume Paulo alikuwa mnyenyekevu kutokana na tendo lake la kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo akiwa njiani kuelekea Damasko, ambapo alikutana na Bwana Yesu akamtokea. Basi kutokana na tendo hilo akawa mnyenyekevu, na hiyo Mtume Paulo akaamua kujikabidhi mikononi mwa Bwana maisha yake yote, na ndio anafika mwisho hata akisema maneno hayo kwamba yeye amepiga vita vizuri vya imani, ameenda kumaliza, imani ameilinda. Ndugu zangu wapendwa, mzee wetu Mchungaji Yohana Kasimbazi ambaye tuko hapa ni kuaga mwili wake kwa sababu ameitwa na Bwana kutoka maisha haya. Mzee wetu aliitwa na Bwana kuwa mfuasi wa Kristo, akaendelea kumwamini Bwana, kumtumikia Bwana, lakini pia akaitwa na Bwana Kwa huduma maalum akiwa mchungaji, akamtumikia katika maeneo mbalimbali kama tulivyosikia historia yake. Ikafika wakati wake wa kutumika kadri Bwana alivyomjalia, lakini mzee wetu akaendelea kumshuhudia Bwana, akaendelea kumwamini Bwana, akaendelea kumtumaini Bwana maisha yake yote, hata sasa ambapo ameitwa, akaendelea akaweza kufika wakati huo kuitwa akiwa na imani ile katika Bwana, akiendelea kumtumaini Bwana, akiendelea kumwamini Bwana, akiendelea kumshukuru Bwana kwa maisha yake yote, akiendelea kumtumaini Bwana wakati wote. Imani kama maneno ya kutuimarisha katika tumaini letu kwa Bwana, kwamba sote tuko hapa ni watu wa Mungu na tuko safarini. Upo wakati kila mmoja kuita kutoka maisha haya. Basi zaidi tuendelee kumwomba Mungu kwamba atusaidie katika maisha yetu, kwamba hata sisi katika maisha yetu basi tuweze kufuata nyayo zake Mtume Paulo alipotumika hata mwisho kwa uaminifu, pasipo kurudi nyuma hata wakati wake mwisho. Tufuate hata nyayo za mzee wetu Mchungaji Yohana Kasimbazi ambaye anaendelea kumtumaini Bwana, kumwamini Bwana na kumtegemea hata dakika yake ya mwisho. Basi ndugu zangu wapendwa, hata sisi katika maisha yetu tuendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, tuendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi wake, lakini zaidi tumuombe Mungu atusaidie nasi tufike mwisho mwema. Bwana atubariki sasa na hata milele.
Sasa tunapojiandaa kupokea neno la dayosisi yetu litakaloletwa mbele yetu na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa dayosisi yetu, tunakaribisha wimbo kutoka kwa Madam Wetu.
Marehemu Mchungaji Yohana Kulala Kasimbazi. Bwana Yesu asifiwe. Basi na sisi kama Dayosisi ya Kaskazini Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania imepokea taarifa ya kifo cha mchungaji wetu mzee Yohana Kulala Kasimbazi kwa masikitiko makubwa sana. Na hii ni pamoja na kanisa zima, kama tunavyofahamu kwamba mchungaji akishabarikiwa sio tena mchungaji wa dayosisi, ni mchungaji wa kanisa. Kwa hiyo kwa niaba hata ya kanisa tunasikitika kwa kifo cha mzee wetu Mchungaji Yohana Kulala Kasimbazi. Kama tulivyosikia wote kwa pamoja kwamba mchungaji ni miongoni mwa wachungaji ambao wametumika kwa muda mrefu katika dayosisi yetu. Kianza katika kama mwinjilisti, nilikuwa najaribu kuhesabu muda wake aliyotumika katika dayosisi ni takriban miaka 44, kwa sababu miaka 12 ametumika akiwa mwinjilisti, Na miaka 32 akiwa mchungaji. Kwa hiyo kifo chake tumepoteza hazina ya dayosisi, na sisi tumemtumia sana kama viongozi wa dayosisi pale tulipotafuta nyaraka nyingine ambazo hatukuweza kuzipata, basi walisema twende tumuone Mchungaji Kasimbazi. Ni miongoni mwa nadhani wachungaji, lakini watu wachache sana ambao wamekuwa kwa umri kama wake, lakini bado wanatunza kumbukumbu. Nafikiri kama wiki 3 zilizopita tulikuwa kwenye kikao cha management, kuna kitu tulikuwa tunajiuliza kwamba lakini Mchungaji Kasimbazi atakuwa anafahamu hili kwa sababu alishawahi kuliongelea. Kwa hiyo tunaona tunapopoteza mzee kama huyu, dayosisi nzima lakini na jamii nzima tunakuwa tumepoteza hazina kubwa. Kama tulivyoweza kusikia kwamba amehudumu kwa muda mrefu, na kwa kweli ameweza kuhudumu maeneo mbalimbali kama tuliweza kusikia kwenye historia. Lakini mimi niseme kidogo kwa upande wa uchungaji, miaka yake kuanzia mwaka 1954 mpaka anastaafu kwenda nyumbani mwaka 1986, hii miaka 32. Alikuwa mchungaji wa usharika Ihembe, akafanya usharika wa Kyaka, akafanya usharika wa Mseni, usharika wa Ibwela, usharika wa Ibanda, usharika Kitaba, Mlago hospitali, usharika Kashura, usharika Ibula na usharika Kyamtwara na baadaye Muunga, na alipostaafu kwenda nyumbani mwaka 1986. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba yeye ametumika katika maeneo makubwa, na hata ukiona ule uzao wake, nilikuwa najaribu kuhesabu karibu uzao wake ameacha watoto pamoja na vitukuu karibu 150 na kitu. Lakini hao tunaweza kusema kwamba ni wale sasa ambao tunawaona, lakini kuna wale aliowadhamini katika ubatizo, lakini kuna wale wa kiroho. Kwa hiyo ameacha matunda makubwa sana ambayo pamoja hata kama familia, lakini sisi kama dayosisi pia tunaweza kujivunia kwamba kwa maisha yake, pamoja na kwamba ametwaliwa, lakini sisi tunaona kwamba hata kwa maisha yake alikuwa ni baraka sana katika dayosisi. Na isitoshe kwa wale wazee tuliobaki nao, wachungaji wa historia wamebaki wachache sana, na nilipomwona mzee wetu Tata Bingwa, dayosisi ilimpa jukumu la kuandika historia ya dayosisi. Mara nyingi amekuwa akiomba gari kwenda kumtembelea mchungaji marehemu Yohana Kulala Kasimbazi, kwa sababu alipoandika katika sehemu fulani alikuwa anakwama, anaenda kwa akikosea kidogo anasema ngoja niende kwa mchungaji Lutakala. Kwa hiyo tumekuwa na vitovu vile vya dayosisi ambavyo tunajua kwamba nyaraka ikikosa sehemu fulani tutaipata sehemu fulani. Na kwa kweli hii ndio ilikuwa msukumo wa kwamba sasa hebu hawa watu tupite sasa tuandike historia ya dayosisi tangu kanisa linaanza hapa Bulaya la Kanisa la Kiinjili la Kiinjili Tanzania Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, tuweke katika maandiko. Kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha yake, ilikuwa ni maisha ya baraka. Basi baada ya kusema haya, na sisi kama dayosisi, lakini mnavyofahamu kwamba msiba wa mchungaji ni msiba wa baba askofu, tunajua hivyo. Kwa hiyo yeye amesafiri, lakini ameacha utaratibu, ameomba askofu mwingine ambaye atafanya kazi kwa niaba yake, maana ni lazima azikwe na askofu. Kwa hiyo kwa ratiba yake ambayo alionyesha tangia jana katika management, inaonekana kwamba wataanza mapema sana. Nafikiri.
Lakini hata familia mtakuwa mmeshajiweka katika ratiba hiyo, ni kwamba salamu na rambirambi itaanza saa 6. Kwa hiyo tunategemea kabla ya muda huo tutakuwa tumemaliza mambo mengine. Kama kuna ratiba nyingine tunategemea kwamba zitafanyika kabla ya saa 6. Kwa hiyo Baba Askofu anaomba Wakristo wote tujumuike kwa pamoja kwenda kumsindikiza mchungaji mzee wetu Yohana Kulawa Kasimbazi. Asante sana.
Tunakaribisha wimbo kutoka kwa Wakati kwaya zitaimba kwa kupokezana. Kanisa Bukoba wakimaliza, vijana wataimba, baadaye Bethania wataimba, Praise wataimba na matarumbeta wataimba kwa kupokezana hivyo. Tutaanzia upande wa kule, wote walioko kule mtakuja kwa njia moja hapa, na mtakapofika hapa mtarudi kwa njia hiyo. Kwa hiyo mtapita sote tutapita kwa njia hiyo. Kwaya vijana, tunaomba kwaya zitafuatana kwa haraka hivyo, yaani pasiwepo gap ya kidogo.
Ninamshukuru Mungu kwa wema wake aliyotutendea pekee familia, lakini na Wakristo wenzetu na jamii nzima. Tunamshukuru Mungu kwa kutwaliwa kwa baba yetu ambaye nimemsikia ametumika siku hizo zote na Mungu akamsaidia kukaa hapa duniani siku hizo zote alizokaa. Mimi kipekee nimesimama kuwashukuru sana. Ninashukuru sana uongozi wa dayosisi, uongozi wa kanisa kuu ambao umekubali kumsindikiza mheshimiwa wetu, baba yetu, mchungaji wetu kwa siku hii ya leo. Tunasema asante sana, asante. Mungu awabariki kwa tendo hili mlilolifanya. Ninashukuru na Wakristo wote ambao wamekubali kuungana na sisi katika siku hii nzuri. Ninashukuru zaidi wanakwaya ambao wamepamba siku hii ya leo. Ninawashukuru sana, nasema asante, asanteni sana. Ikiwezekana mtusindikize. Ninashukuru sana wote waliotusaidia katika maisha yake, hasa hasa katika ugonjwa. Wametusaidia watu wengi, na zaidi na zaidi kwa kuja kumwombea, kuimba naye, kumpa neno. Kweli tunawashukuru, na zawadi nyingi mmezileta, tunawashukuru sana. Asanteni, asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu atusaidie sisi sote kujitayarisha kuingia katika uzima wa milele. La mwisho, ninashukuru Mungu ambaye amemwezesha baba kuingia katika tuseme fellowship ya SDA Africa kuanzia katika ngazi za kijiji, amewasaidia wengi, mtaa, jimbo, hata dayosisi na kuingia kwenye kamati ya SDA Africa kwa revival. Na hilo ninashukuru Mungu ambaye amemwezesha kwa hilo. Ninamshukuru Mungu sana, nasema asanteni, Mungu awabariki.
Amen. Tunashukuru tena. Huyu ni mtoto wa kwanza wa Mchungaji Yohana Kulala Kasimbazi. Nimesahau kidogo kusema kwamba mazishi yanafanyika Kaibanja, ushirika wa Kaibanja, na kama mheshimiwa mchungaji alivyosema, nafikiri alisema na mheshimiwa katibu mkuu, taratibu zingine zitaanza mapema. Tunawakaribisheni wote, lakini hivi tunavyoondoka kutoka hapa tunaelekea Kaibanja moja kwa moja. Tutakuwa pale kwa salamu na nyimbo na faraja mbalimbali mpaka siku ya kesho.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipata bahati ya kubatizwa na mchungaji huyu.
Ambayo wa kipaimara na mchungaji hayatokei mara moja, hayatokei mara kwa mara. Yakitokea unamshukuru Mungu. Aliyekubatiza ndiye anayekupa kipaimara, na kwa njia hiyo kwa kweli ndiye aliyeniingiza katika uchungaji. Leo napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Ninaomba tusimame kwa ajili ya kuomba. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, umemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Twakushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kukuokoa. Uhimidiwe kwa kumkubali huyu ndugu yetu Mchungaji Yohana Kasimbazi katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao hutujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu ndugu yetu Mchungaji Yohana Kasimbazi tunamweka katika mikono yako yenye huruma na kushukuru kwa yote, kwa ajili ya yote mema tuliyopokea kutoka kwake.
Tunawaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tunawakumbuka watoto wake, wajukuu, ndugu zake wote pamoja na Wakristo wote. Wasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote, uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Tusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu.
Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Tujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Tunakuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele ya uso wako. Umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Utujalie kupiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukiilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai na kwa kuingizwa na wewe katika maisha ya milele kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tupende kuwashukuru wote walioshiriki katika ibada hii. Kipekee tupende kuwashukuru makundi yetu yote ya uimbaji ambao wameingia katika ibada hii na kwa kweli kwa nguvu, kwa muda mfupi, lakini wakaweza kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu katika maisha ya mtumishi mwenzetu. Basi naomba tuwapigie makofi wanakwaya kwa ajili ya kazi nzuri waliofanya. Tunapenda kuwapongeza wana praise pamoja na matarumbeta kwa kutuongoza vizuri katikati ya ibada. Lakini pia tupende kuwashukuru wahudumu na viongozi wote ambao kwa muda mfupi taarifa walipoipata wakaweza kushiriki katika ibada hii. Sasa tunapoelekea kupeleka mwili kwenye gari, tutaomba wale wahudumu waliovaa vitambulisho vyao watatangulia, watachukua mwili na kututangulia, na sisi wengine sote kwaya, praise na wote tutaendelea tukiimba kama tulivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuwaweke wenzetu wanapokwenda mikononi mwa Bwana ili Bwana aweze kuwaongoza na kuongoza safari hii. Tutulie tuombe. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya wema wako na huruma zako. Mungu, wewe ni mwema. Tazama, umetupa zawadi ya maisha ya mzee mchungaji wetu, na sasa umempeleka katika utukufu wako. Tunaomba neema yako iweze kuambatana naye. Lakini Mungu, tunapenda kuomba sasa tunapowaweka katika safari ya kwenda huko Kaibanja, watangulie. Roho wako Mtakatifu asimame nao, Roho wako Mtakatifu awawezeshe kila kitu atakachokifanya kipate kibali machoni pako. Mungu, tunaomba umpumzishe vyema mzee wetu na safari iweze kuwa salama, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Basi tuenende katika amani ya Bwana na tumtumikie Mungu kwa furaha.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni